Anauliza swali Muislamu, kutia nywele tintiri inajuzu au haijuzu? Ulama wako na khilafu asasa wa leo kutokamana na utofauti wa tintiri na hina, lakini inavyodhihirika, maadamu hina imekubalika kuwekwa kwenye nywele na huwa hina ina sifa ya kubadilisha rangi ya nywele, basi inaonekana kubadilisha nywele rangi haina tatizo. Kwa hiyo kauli inayodhihirika ina nguvu ni kwamba inajuzu mwanamke kuweka tentira, inajuzu mwanamke kuweka tentiri kwenye nywele zake, inajuzu mwanamke kuweka tentiri kwenye nywele zake, lakini tu asiweki kwa shakli ya kumfatilia kafiri miongoni mwa kafirat, kafira min alkafirat, asifanye hivyo, sawa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaamrisha kubadilisha nywele hakubagua kusema labda mpaka iwe ni mvi. Naam, zipo hadithi zinaonyesha kubadilisha rangi kwenye nywele, uweke rangi nyekundu au ya njano, na mjilinde na rangi nyeusi. Lakini zipo hadithi zingine zinaonyesha tu kubadilisha kichwa, kama hadithi ya Jabir alipokea Imam Muslim, Mtume anasema ghayyiru ra'sahu bi shay'in wajtanibu sawad, badilisheni kichwa chake kwa kitu chochote. Mtume ndo anasema hivyo, bi shay'in nakira, kwa kitu, akulenga hina tu. Lakini mjitahidi usipake rangi nyeusi, usipake rangi nyeusi kwenye kichwa. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, mtu mwenye iko na nywele mvi ni inapendeza kubadilisha rangi kwa hina au kwa tentiri. Na mtu ambaye iko na nywele nyeusi kama mwanamke, kwa sababu ya kujipendezesha kwa mume wake, inakubalika. Hiyo ndio fatwa ya baadhi ya ulamaa, ingawa kuna wenye wamekhalifu wanasema kwa sababu tentir ni kujifananisha na makafirati, lakini mtu akiiweka kwa shakli yake yeye anayojua, sio kujifananisha na kafirati, inavyodhihirika, wallahu aalam, inajuzu. Ama ile aya Allah anasema akinukuu habari za Ibilisi, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha watu watabadilisha maumbile ya Allah. Hii aya masalafu salih walikuwa nafasiri kama ni tatuage ndo inaingia katika hii aya. Ibilisi amependezeshea watu wakaingia kwenye kubadilisha maumbile, tatuage. Sawa. Kwa hiyo kubadilisha nywele rangi haiingii katika hii aya, wallahu a'lam. Na kabla sijamaliza, kuna kitabu nimewahi kusoma zamani, kiko na dalili wallahi, lakini kutokamana na gisi vitabu vyangu viko mutashattit, kiko na dalili kwa wazi, lakini kutokamana na gisi vitabu vyangu viko mutashattita, vingine viko huku na kule na huku, nimekitafuta sana nimekikosa. Na ipo athari nyingine Aisha kubadilisha kwake nywele kwa hina, ingawa ni dhaifu wenyewe, lakini inaonyesha asli ya wanawake kubadilisha vichwa vyao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atarif, najikubalisha kama sijapata dalili kwa wazi sana, ila tu kauli za baadhi ya ulama wanasema fayajuzu lilmar'ati sabgh sha'riha ma lam yakun bisawad, Hiyo ndio kisi ulama wanasema inajuzu mwanamke kupaka nywele zake rangi isipokuwa nyeusi. Allahu a'lam.